Word of Victory International Ministry ikiongozwa na Prophet Nathan Jeor imekuandalia wewe Mtanzania ibada ya kufunguliwa na kupewa mwanzo mpya na Mungu.
Kwenye biashara, kwenye kazi. Baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, yeah. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka.
Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kabisa kuabudu na sisi hapa, naitwa Prophet Nathan na hii ni huduma ya World of Victory International Ministry. Tuko hapa kila Jumamosi kumwabudu Mungu na kuliita jina lake mahali hapa. Matendo makubwa ya Mungu yanafanyika na Yesu anainuliwa isivyo kawaida. Karibu sana wote ambao umefika for the first time. Niseme Mungu anaandaa kitu kwa ajili yako katika ibada ya leo. Wakati ninaandaa somo, nikamwambia Roho Mtakatifu, nini ambacho umetaka nifundishe katika ibada hii? Roho Mtakatifu akaniambia, fundisha kwa habari ya kufunguliwa na kupewa mwanzo mpya na Mungu. Wanaofungwa si wote wanaelewa kwa nini wako kifungoni. Shetani kitu ambacho huwa anakifanya ni kuhakikisha mahali anakufunga anakupatia comfortability zone. Yaani unajisikia uko sawa. Sijui naongea na mtu mmoja. Unajisikia uko sawa wakati hauko sawa sawa. Mtu afungu kifungo halafu akahisi nipo kwenye kifungo fulani, anakupatia comfortability, unaishi ukiwa unadhani uko kawaida wakati haupo kawaida. Fungo ni vizuizi vinavyomkosesha mtu uhuru wa jambo fulani. Adui anapoanza kutawala maisha ya mtu, jambo la kwanza ambalo huwa analitumia ni kuhakikisha anafunga kwanza kamba, ukose uhuru wa kufanya maamuzi yoyote. Watu wanaweza kumfunga mtu, lakini Bwana anafungua. Tupo kwenye ibada ya leo, tunajua kuna mahali hatufahamu tumefungwa ama hatujafungwa, lakini yuko Roho Mtakatifu akiingia ndani yetu kwa nguvu, vifungo vinaachiliwa. Maandiko yanasema baada ya Samsoni kufungwa kamba, wakampeleka kwa Wafilisti. Biblia inaambia kwamba baada ya Roho Mtakatifu kushuka ndani ya Samsoni, nguvu zikamjaa, akakata zile kamba kana kwamba kukua minyororo, kana kwamba kukua kamba. Nini kimetokea hapo? Ni uweza wa Roho Mtakatifu. Katika hali yoyote, wamefunga minyororo, wamefunga kamba, wamefunga katani, lakini Roho Mtakatifu akikushukia, kila kamba zinakatika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kabla haujataka kufunguliwa, lazima ujue vitu vingapi? Viwili. Kwanza, vifungo ni nini na kufunguliwa pia ni nini? Kufunguliwa ni hali ya mtu kupewa uhuru kutoka katika kifungo fulani. Biblia inasema Luka 4 mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Kufungwa anakufunga adui, lakini kufunguliwa unafunguliwa kwa Roho Mtakatifu. Kuna mahala pengine ambapo mwanadamu anaweza kufunguliwa kutoka katika kifungo chochote kile kama si Roho Mtakatifu. Kuna vitu vya msingi katika hili andiko Luka 4:18. Jambo la kwanza, Biblia imeandika kwa habari ya habari njema, kufunguliwa kutoka katika kifungo. Unaanza na mtu kushuhudiwa habari njema. Yaani kama hauna habari njema bado hujafikia kwenye hatua ya wewe kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wapo kwenye vifungo na hawajui kama wamefungwa. Wanasikia habari lakini haziwi habari njema kwao. Shetani amefunga zile habari njema, haziwi habari njema kwao, zinakuwa habari mbaya. Maana maneno la Mungu kwa wanaopotea ni nini? Ni upuuzi. Kwa hiyo kwa wanaopotea, kwa wale waliopotea, kwa wale wanaopotea, wale walio katika vifungo, ukiwaambia kwa habari ya neno la uzima, kwao ni upuuzi. Jambo la pili ni kwa habari ya kufunguliwa. Habari njema ni Yesu au Roho Mtakatifu anaileta katika maisha ya mtu, lakini adui huleta habari mbaya kama vile magonjwa sugu, ulemavu sugu, umaskini, tabia sugu. Yaani kama kuna habari njema, shetani huwa anainua habari mbaya. Na ili mtu aweze kupokea uponyaji wake na kufunguliwa, ni lazima asikie habari njema. Wakati anahangaika kutafuta habari njema, shetani analeta habari mbaya. Anawaambia watu kwamba kuna magonjwa huwa hayaponi. Kuna magonjwa huwa hayaponi. Ukitumia dawa ya aina yoyote, kuna magonjwa huwa hayaponi. Kuna ulemavu huwa uponi. Kuna tabia huwa haziishagi. Kuna watu hawaamini kama mtu akiwa mlemavu anaweza kutembea tena. Ukiwaambia kwa habari ya Yesu mponyaji hawaelewi.
Wanadhani ni mambo ya kufikirika, hawajui kwamba kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza kutenda hivyo. Sasa adui anachokifanya, anatangaza habari mbaya katika maisha nani? Ya watu. Wakati Yesu na watumishi wake, nikiwemo na mimi hapa, napita mahali nasema Yesu anaokoa, Yesu anaweza, Yesu anafungua, Yesu anainua. Wanapita maadui, wanapanda mbegu mbaya kwamba kwa ugonjwa wako huwa utapona, kwa ulemavu wako huwa utapona, kwa uzio ulio nao hautaweza kusikia, maana umezaliwa nao. Sasa kitu cha pili nasema kufunguliwa. Kama Yesu alikuja akasema Roho wa Bwana amenipaka mafuta, pia kuwafungua. Maana yake adui huwa anafunga. Anafunga nini? Kwanza kabisa adui anafunga uchumi, anafunga biashara, anampa mtu utasa, anampa mtu ugumba, anampa mtu addictions, anampa mtu ulevi uliopitiliza. Yesu alikuwa anajua kwamba kuna watu wamefungwa katika vifungo tofauti tofauti, na mimi nimekuja kwanza kuwapa habari njema, lakini hatua ya pili kuwafungua, maana hawa wamefungwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu wamefungwa katika vifungo vya utasa. Shetani amewafunga hapo. Kila kifungo kinachokufunga kinakutesa maisha yako, kinatesa maisha yako, unakosa uhuru. Kuna baadhi ya mambo hauwezi kuyafanya kama ungewafanya ukiwa mzima. Pointi ya tatu, Biblia inasema kwa habari ya mtu kuweza kuona. Kama ni kuweza kuona, maana yake shetani huwa anapanda kitu upofu. Kuona uko sawasawa katika kile unafanya, kuona uko tofauti katika hali unayokuwa nayo. Kuna vipofu ambao hawaoni kabisa, ila kuna vipofu wengine wanaona, lakini wanaona wako sawasawa. Na watu wamefungwa ila hawajui kama wamefungwa, wanajiona wako sawa sawa. Wakiona tabia fulani ni sawa sawa, wakikosa kitu fulani sawa sawa.
Yes.
Hey, ukiwa hauna fedha na ukajiona uko sawa sawa, umefungwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa hauna kazi, unaamka asubuhi hauna kazi and you feel you are comfortable, una tatizo wewe. Ukiona unapitia katika hali fulani ya ugumu wa uchumi and you feel comfortable, maana yake umefungwa. Kufungwa sio mpaka upate magonjwa. Kufungwa sio mpaka upate ulemavu. Unaweza kufungwa huku unajiona uko sawa sawa.
Yes.
Hatua ya nne ambayo Yesu aliizungumza katika Luka 4:18, Biblia inasema kuhusu uhuru, kuwapatia watu uhuru. Amen. Uhuru ni kinyume cha utumwa, utumwa wa kazi, utumwa wa biashara, utumwa wa ndoa, utumwa wa mahusiano, utumwa wa ulevi, utumwa wa dawa ya kulevya, utumwa wa uongo, utumwa wa uasherati, utumwa wa kiburi na pride. Kuna watu wanafanya mambo ambayo wao wenyewe huwa hawapendi, lakini wanapotaka kuyaacha mambo hayo huwa hawawezi. Kwa nini? Shetani ameiba uhuru wao. Wewe najua upendi kunywa pombe, lakini akutia katika addiction ya ulevi, hauwezi kutoka hapo.
Yes.
Umetafuta kazi sana, umepata kazi, lakini ile kazi haikupatia uhuru wa kuabudu. Shetani hakuruhusu utoke hapo. Anakwambia kama kusali utasalia hata nyumbani, kama ni kuimba sifa utaimbia nyumbani, lakini kazi hii ni bora kuliko Mungu. Kwa hiyo tunaposema habari ya uhuru, shetani huwa anawapatia watu majukumu, majukumu ambayo ukiyatazama kiurahisi uko sawa sawa, lakini zile biashara zako, ile ofisi yako, ile kazi yako inakupatia kifungo cha kukufanya usiwe huru kutafuta uso wa Bwana. Watu wanafungwa vifungo, hawana mapepo, hawana mizimu, wanakuja hapa mbele, unawaombea hawaanguki, lakini wapo vifungoni. Ongea na mtu mmoja, wako vifungoni. Ndio Yesu anasema kuwapatia watu uhuru wao. Vifungo viko vya aina kuu tatu. Kifungo cha aina ya kwanza ni kifungo cha kiserikali. Unapata kesi, unapelekwa kituoni, kesi ambayo huelewi ni ya nini, halafu watu wanakuambia wewe una kesi au ndugu yako ana kesi, anafungwa. Akifungwa ndugu yako akiwa na familia, maana yake familia inafanyaje? Inateseka. Akiwa na watoto, maana yake watoto wanateseka. Yaani shetani wakati mwingine anaamua tu kumfunga mtu katika kifungo cha kiserikali. Anajua huyo mtu ni tegemezi kwenye familia yake, anategemewa. Nikimweka huyu mtu ndani, maana yake familia yake inahangaika. Kwa hiyo kupitia huyu mtu mmoja anafunga familia nzima. Wanapita kwenye hustling isiyokuwa ya kawaida. Kwa nini? Kuna mtu mmoja amefungwa ambaye ndio tegemeo la familia.
Kwa vifungo hivi ni vifungo vya kawaida ambavyo watu wengi huwa hawaviangalii kwamba ni moja kati ya kifungo cha shetani. Kifungo cha pili ni kifungo cha mwili, magonjwa sio ya kuzaliwa nayo kama vile ulemavu, upofu, uziwi, kifafa, degedege, kupoza, heart attack na kadhalika. Umezaliwa vizuri, ghafla tu unapata ulemavu fulani. Anajua ulemavu ulionao utakuzuia kwenye baadhi ya vitu usivifanye katika huru. Amen. Ni moja kati ya kifungo ambacho shetani kila siku anatumia kuwafunga watu, anawapatia ulemavu, anawapatia magonjwa, ukiziwi, upofu, ili kumfunga huyu mtu asipate uhuru katika kumtafuta Mungu. Kifungo cha tatu ni kifungo sasa cha rohoni, kuharibu hatima ya mtu, kwa sababu kinachoendelea katika ulimwengu wa mwili kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Ewe, kifungo cha kiroho, anafungwa mtu mwenye destiny kubwa. Ni mlango wa familia, ni baraka ya familia, ni baraka ya watoto wake, ni baraka katika jamii. Huyo ndio anayewinda kufungwa kifungo cha kiroho. Kifungo cha kiroho anafungwa mtu mwenye maono na hatima kubwa. Nataka Roho Mtakatifu akufundishe aina za vifungo ili ujijue ni wapi wewe umefungwa. Na lengo la kukufundisha ni kutangaza habari njema. Baada ya habari njema, ukombozi na kufunguliwa vitafuata. Kwa balozi mzuri wa kumwambia mwingine juu ya Yesu aliye hai anayetenda kazi katika madhabahu hii, na wengine pia waweze kufika waliinue jina la Bwana mahali hapa. Mungu awabariki mliofika leo. Neema yake isipungue kwenu. Kwa namna pekee kabisa namshukuru Bwana kwa ajili ya maisha yenu. Na mimi natamka leo hamtabaki kama mlivyokuwa. Hamtabaki kama mlivyokuwa. Mungu akawakumbuke katika kila hitaji la maisha yenu.